Bila shaka mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, hizi sura si ngeni, hizi sura nimekuwa nikiziona uwanjani. Baba na mwana, habari yako kaka?
Naam.
Habari yako
Salama.
Da.
vipi tena?
Ngumu kumeza hiyo. Ngumu kumeza.
Kitu gani kimewakuta baba?
Yaani unaambiwa unadhalilishwa na unavishwa nepi.
Unazalilishwa, hali mbaya.
Na unavishwa nepi. Tena tete haswa, sio kidogo.
Kitu gani hasa ambacho kimewaangusha siku ya leo?
Kitu ambacho kimetuangusha ni quality tu. Quality yetu ni mbaya sana. Hatuna quality nzuri. Kama tulianza kufungwa mechi zote hizo tulizocheza hizi karibuni hatujashinda mechi hata moja. Tunaenda kupata wapi ushindi siku ya leo? Dabi. Yaani hata tuende tukaeke kambi Ulaya.
Hapa uliandika maneno gani kabla mchezo?
Imeandikwa kulipa kisasi ni haki. Lakini haki yenyewe haijatekelezwa.
Kitu gani hasa unafikiri kimesababisha hadi msitekeleze haki?
Quality yetu mbaya. Yaani unajua sisi iko hivi. Tunaweza tukasema wachezaji wakipata management nzuri wanaweza wakajitoa. Lakini bado kuna nafasi chache za wachezaji sisi hatuna. Kuna quality za wachezaji sisi hatuna. Sio, unanielewa? Sisi viongozi wetu tukizungumza wanasema wao tunaiongelea timu vibaya. Lazima tuongee vibaya kwa sababu sisi ndio tunatumia gharama kuja uwanjani. Unajua sisi ndio wenye timu. Timu sio ya kwao. Sisi ndio wenye timu. Ile ni management tu. Ndio maana hata kwenye kampuni za watu anaweza akafukuzwa bosi, lakini mfanyakazi anaangaliwa kwa jicho la mbali sana. Ndio sisi mashabiki anatakiwa tuangalie kwa jicho la mbali sana. Wengi wape. Sisi tushaongea mengi kwa timu yetu ni mbovu. Tumeongea mengi mno, timu yetu ni mbovu. Kwa nini wanashindwa kutusikiliza? Kwa nini wanashindwa si unajua si hatuna scout? Tusifiche fiche. Scout unaenda kuchukua mchezaji. Yaani wewe unamtoa Moses Phiri, unamtoa Baleke, unaenda kumleta Jobe, unaenda kumleta nani Freddy.
Fred amefunga lakini leo.
Quality ya Freddy mimi sikufichi. Ukiniweka mimi pale mbele nafunga.
Ukikuwa na Fred.
Mimi na pale nafunga kila siku. Simba inapata ushindi.
Kwamba yani wewe Fred hakunyimi namba kwa namna yote.
Alinyima Freddy anyime namba.
Teka la boli lile.
Teka la boli wapi? Tangu aje ligi kuu kafunga magoli mangapi?
Kiwale.
Subiri kwanza nimwambie kafunga
Baba mwana
Kiwale.
magoli mangapi?
kafunga leo, kamfunga mtani wenu.
Go mpira ni unakuja kugonga gonga. Pale sisi akatufunga magoli hata matano, yani kuwafunga pale alivyotoka beki wao mzuri kaingia Mwamnyeto ndo tumepata goli.
Kiwale, Kiwale. Kiwale bwana. Kiwale, Kiwale bwana.
Unataka kusema nini baba?
Kiwale bwana. Huyo tusirukeruke sana. Kuna wachezaji Simba hawafai kucheza Simba, unajua eh?
Kabisa, poor quality.
Sasa kama leo Inonga amejivunja tu makusudi, unajua ameumia nini?
Ameumia lakini.
Unajua sometime wanakwambia mimi sijabahatika kwenda shule, ila Kiingereza kidogo unajua. Hilo Inonga yule wanakwambia very crossbow, yani
Wanasemaje? Very
crossbow, yani yeye Inonga yule kajiumiza mwenyewe. So mimi nikiangalia mazambi ya Inonga ya kawaida sana. Angalia kazi aliyopiga bwana mdogo, kazi kubwa sana. Kwa kuna muda ni heri tuachane naye basi, tucheze Shemaroni na kazi tu basi.
Unajua Inonga kataka kujionyesha umuhimu kwenye kikosi cha, lakini pia nikiangalia kwa jicho langu la tatu naona ana nafasi kubwa sana.
ana nafasi ya kufanyaje?
Nani Inonga au kazi?
Inonga kama timu yetu tunaweza kuwatumia, unajua Yanga wanaweza kumtumia Jobu namba 5, wanaweza kumtumia namba 3. Uongo kweli? Sisi yule Hussein Kazi ni bonge moja la beki. Kama tunaweza kumtumia sehemu mbili tofauti, anatusaidia. Sisi ukuta sasa hivi ushaanza kuchoka. Wachezaji kila siku ni hao hao, hatachoka.
Kwani Kiwale Yanga walikuwa bora sehemu gani?
Yanga bora kila sehemu. Kasoro striker tu hawana kama sisi. Lakini Yanga bora kila sehemu.
Waliwazidi wapi leo?
Wametuzidi kila sehemu. Wewe pale namba 6 kuna Aucho. Namba 8 kuna Mudathiri. Namba 10 kuna Azizi. 11 huku kuna nani Maxi. Huko upande huu mwingine kuna nani yule? Nani sijui. Kakaa pembeni huko. Namba 9 ndo wamemweka mtu kama Boshen tu, wamsogezee hapo. Akikosa wanafunga wenyewe. Sijui unanielewa? Kwa ukianzia pale ukija huku nyuma, mabeki kuna Ibrahim Bacca kasimama kisawasawa. Lomalisa Mutna Kibabage kasimama kisawasawa. Ukija ukimcheki Yao Kouassi kasimama kweli kweli. Yaani sehemu zote Diarra ndo hata wasiwasi hana.
Bila shaka hamna sababu ya kukata tamaa kwa sababu mbio za ubingwa bado kiwani.
Ubingwa upi?
Wapi wewe?
Bado ligi haijaisha.
Ubingwa, sikiza, ubingwa tuliobakiza sisi. Tutoke hapa mashabiki wa Simba, twende tukapange foleni benki NBC tusajili zile kadi. Ndio ubingwa wetu. Hatuna ubingwa mwingine. Kama hatuna kadi za NBC, wana Simba, tuende tukachukue kadi za NBC, at least tubaki na kitu kilichoandikwa NBC. Sijui unanielewa, lakini ubingwa huu si tusahau.
Kama msimu huu hamna mtakachoambulia.
Viongozi tujipange msimu ujao.
Kipi sasa? Kipi sasa? Hivi wewe imagine umetudanganya. Ndio maana nimekwambia mimi sijaenda shule. Ila imagine najua. Sasa imagine timu kama hii ina malengo ya kuchukua pointi 3 kwa mtani. Kwa sababu hatuna malengo ya FA, hatuna malengo ya ligi. Mpaka sasa hivi jamaa na michezo mitatu.
Ana michezo?
Mitatu, na katika hiyo mitatu naambia na kiporo sijui. Ila alingane na Azam au uongo? Ana kiporo si mechi mbili. Ni pointi 15. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kikubwa tu wana Simba kwa sasa hivi ubingwa tuliobakisha Jumatatu inshallah twende polisi tukajitetee, tumtoe JB 64 basi ndio ubingwa uliobaki Simba. Sio unanielewa?
Ila ubingwa wa NBC?
Wa nini sasa? Ubingwa uliobaki ndani ya Simba Sports Club ni wana Simba wenyewe kwa moyo wao mkunjufu 95.5%. Tuende tukamwekee dhamana JB 64 tumtoe.
Bwana, ndugu zangu, bila shaka hapa mtanyanyuka.
Tunaondoka inshallah.
Hapa mnanyanyuka eh?
Mpaka kijiko tubebwe.
Mpaka mje kubebwa na kijiko.
Inshallah.
Hali mbaya.
Tete.
Tunaondoka.
Bwana, shukrani sana mama mwana.
Poa inshallah.